Na unaendelea kutazama Citizen TV, taarifa kuu za Sema na Citizen. Karibu tena. Hali ya huzuni iligubika kijiji cha Lokui huko Lokori, eneo bunge la Turkana Mashariki, wakati wa mazishi ya chifu wa Napeitom Gilbert Amoni aliyeuawa miongoni mwa maafisa wa tisa wa GSU walipokuwa wakisaka wezi wa mifugo. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, machifu waliohudhuria mazishi hayo wanataka serikali iwakumbuke na kulinda maslahi yao wanapojitosa katika mstari wa mbele katika kusaka mifugo.
Ni nyimbo za huzuni zilizosheheni kwenye mazishi ya chifu wa lokesheni ya Napeitom Gilbert Echwa Amoni aliyeuawa na wezi wa mifugo katika eneo la Namariat. Marehemu alikuwa miongoni mwa maafisa 9 wa GSU waliouawa baada ya gari lao kujipata katika mtego ya wezi wa mifugo. Chifu wa lokesheni ya Kamuge anaelezea alivyoponea chupuchupu.
Vita ilichacha ikawa moto, hata sijui vile hata tuliapa sisi wengine. Risasi ilipita kila mahali, adui walitupita kila sehemu. Ilikuwa tu ni kwamba ukipata mwanya kidogo ama ile inaitwa shimo kidogo, unasema uko ndani na kulala ndani. Hatukuwa tunajuana.
Chifu wa Kainuk ambaye pia alileta risala za rambirambi za muungano wa machifu nchini alielezea changamoto wanayopitia watakapofariki kwa hali kama hii.
Afande wangu ni shahidi, bado hatujazingatiwa kama askari, kana kwamba tuweze kuwa na kitu naitwa security allowance, ile ukikufa pale kando na ile mziba, wewe uweze kuwa pia familia yako waweze kunufaika. Kwa hivyo hiyo kwetu ni natural death, angalau ni unnatural, ililazimishwa. Sisi ndio maanake tuko hapa.
Seneta wa kaunti ya Turkana James Lomenen pamoja na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai wameitaka serikali ihakikishie wakazi usalama.
Kama operation ingekuwa mbuzi, ng'ombe ambaye ilikuwa imechukuliwa wakati officers waliuliwa, kuna ile moja imerudishwa. That is one. Ya pili, wale watu waliua Mary na Gilbert na wale officers wengine, kuna ule amekamata hata moja?
I have even talked to my good friends close to the president that some of us want to meet the president himself so that we discuss, tuongee maneno ya insecurity ya Turkana.
Gilbert Amoni amezikwa katika kijiji cha Lokui akiwa na miaka 45. Naibu kamishna wa Turkana Mashariki ametaka jamii za Pokot na Turkana ziheshimiane.
Nachukua nafasi hii kuuliza wenzangu ambao wako sehemu ya Baringo, wako sehemu ya Pokot Central na popote pale majambazi wanatoka, tusaidianeni jameni, si kutuma tu ujumbe kwamba ndio hao wanakuja, ila tusaidianeni kuweza kufurusha hawa majangili wasiishi ndani yetu. Vile vile sisi pia huku kwetu tusafishe nyumba yetu, hatukosi majangili, kwa sababu hakuna box yoyote ambayo iko kwa nyumba inakosa mende ndani yake.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lokui, eneo bunge la Turkana Mashariki.